Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika usiku mzima.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Watoto wako tumekuwa tumejipumzisha. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unayatenda juu yetu.
Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.
Ninakushukuru kutujalia tena neema ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Ninakushukuru Mungu mwaminifu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya nguvu zako ambazo zinatenda kazi Bwana juu yetu.
Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa. Na
Nikurudishie Mungu nini kwa sababu ya ukarimu wako ambao Baba unatenda kwenye maisha yetu. Tutakipokea kikombe chako cha wokovu, nasi tutalihimidi jina lako Mfalme. Na mimi ninakushukuru Mungu mwema sana kwa neema ya nafasi hii ambayo wewe unatujalia tena siku nzuri ya Jumamosi ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi. Karibu Roho wa neema, karibu Mungu mwaminifu, ukatujalia kusikia kutoka kwako tena siku nzuri ya Jumamosi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru sana Bwana Yesu kutupa neema ya nafasi hii tena ya kuungana pamoja katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Imekuwa ni kawaida yetu siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili imekuwa ni kawaida yetu sisi kushiriki katika maombi, katika mfululizo wa maombi ya weekend, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, katika kujidhabihu kwa maombi yetu ya kufunga. Tumeendelea kumwona Mungu sana katika maombi haya. Tumeendelea kuona wema wa Mungu kwa namna ya kipekee, na leo tena nitumie nafasi hii kukukaribisha mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kushiriki tena katika maombi yetu haya ili tukaweze kumwona Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, siku ya jana nilijenga msingi. Ninahisi kuna baadhi ya watu hawakuweza kufikiwa na ujumbe huu wa kinabii, lakini pole kwa wewe ambaye hukufikiwa na ujumbe huu. Nikualike tu tuendelee kuungana. Jana nilikuwa ninafundisha somo maalumu jinsi ya kugundua na kuikuza huduma yako ambayo Mungu amekuitia. Na kuna mambo ambayo tuliangalia namna ambavyo huduma inaweza ikagundulika na ikakuzwa. Tukaangalia namna ambavyo Mungu huwa anatuita. Kila mmoja ameitwa kwa namna yake, lakini tukaangalia namna ambavyo huduma inaweza ikagundulika na kukua kwenye kanisa la mahali pamoja. Tukaona pia kwa habari ya vipaumbele kwa viongozi wa kanisa la mahali pamoja. Mimi ninataka tu leo nijifunze pamoja na wewe karama tano za huduma za msingi za uongozi. Nataka nijifunze na wewe karama tano za huduma za msingi za uongozi kwenye kanisa. Hili ndio jambo ambalo nataka niambatane na wewe Jumamosi ya leo, tukajifunze kitu muhimu sana kupitia ujumbe huu. Biblia inasema kimsingi kwamba karama tano za huduma za uongozi katika kile kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na 11 inazungumza huduma tano za msingi za uongozi. Inazungumza kwa habari ya huduma ya utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Hizi ni huduma za msingi ambazo kanisa husimama juu yake. Zimeorodheshwa na Mtume Paulo katika waraka wake kwa Efeso katika sura ile ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12, anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa, na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo unaona kuna huduma, kuna karama Mungu amezitoa kwa ajili ya kanisa, amezitoa kwa ajili ya kanisa liweze kusimama katika msingi huo. Na mimi nitazieleza kwa ufupi tu ziweze kukusaidia. Mimi ninaamini katika Biblia. Kwa hiyo ninaamini katika huduma tano za uongozi za kibibilia, na ni msingi ambao huduma yetu pia imejengwa kwayo. Moja ya huduma ya msingi ya kibibilia kwenye kanisa ni huduma ya utume. Nataka tuwaone hawa watu majukumu yao ni nini, ili tuweze kuelewa. Kanisa la Mungu leo tuna changamoto kidogo, hatujaweza kuainisha vizuri kwa habari ya huduma tano za uongozi kwenye kanisa, na hivyo makanisa, madhehebu yetu utakuta huduma chache zinaoperate kwenye kanisa. Huwezi ukazikuta huduma tano zinaoperate, lakini pia watu pia hawaamini katika huduma tano za uongozi kwenye kanisa, na hii inaleta shida kidogo kwenye makanisa yetu. Inaleta shida kidogo kwenye makanisa yetu kwa sababu tunashindwa kutembea katika hicho ambacho Biblia inazungumza. Kwa hiyo, kwa sehemu nitaeleza huduma hizi tano na jinsi ambavyo zinaoperate kwenye kanisa la Mungu. Huduma ya kwanza au huduma mmoja wapo katika mwili wa Kristo ni huduma ya utume. Mtu anaweza kauliza, mtume ni mtu wa namna gani? Kwa lugha rahisi kabisa na nyepesi, mtume ni mtu ambaye anaweka msingi wa kanisa. Sasa unaelewa mtu anaweka msingi, manake ndio anayeanzisha. Kwa hiyo utaelewa mtume ni mtu ambaye anapewa neema ya kuanzisha makanisa mapya. Ndani yako ukianza kusikia wito huu, unapokuwa unasikia huduma ya kuanzisha makanisa, maana yake ndani yako unao utume, umo utume ndani yako unaoperate. Mtume ni mtu ambaye anateua viongozi wa mahali pamoja, anawapa ushauri baada ya kuhama. Huyo ndio mtume. Ataendelea kuwasiliana nao na kuwafahamisha kile Mungu anachofanya katika kanisa lake ulimwenguni mote. Mitume wa Kristo utajua kwamba wana wito maalum wa kutimiza katika kila kizazi. Karama hii ya huduma hii ni muhimu sana kwenye kanisa kwa sababu unaelewa Kristo anataka kutuona tukifanya msingi huu, tukijenga makanisa. Ni muhimu hata leo kama ambavyo ilikuwa kwa wakati wowote katika historia ya kanisa. Ni ya muhimu sana. Hatuwezi tukai-exempt, hatuwezi tukaipuuza. Maana mara kadhaa tumepuuza sana kwa habari ya huduma hizi za uongozi kwenye kanisa. Tumepuuza, tumeona kwa namna kadha wa kadha, tumepuuza huduma ambazo Kristo amezitoa kwenye kanisa, na hili si jambo ambalo tunapaswa kulipuuzia hata kidogo. Kwa hiyo huyu ndiye mtume, yuko tayari kuongozwa na Kristo kwenda mahali kuanzisha huduma kwa muda fulani, kwa nyakati fulani, na kwa kusudi ambalo Kristo anakuwa amelidhaminia. Lakini iko huduma ya unabii. Nabii ni mtu wa namna gani?
Kuna utofauti wa nabii na kuhani katika historia ya Agano la Kale. Ukisoma historia ya Agano la Kale, nabii alikuwa ni mtu ambaye anapokea vitu kutoka kwa Mungu na kuvipeleka kuvisema kwa wanadamu. Ndiyo, nabii alikuwa ni sauti ya Mungu. Sasa utakuja kuelewa nabii ni mtu aliye na ujumbe kutoka katika moyo na dhamira ya Mungu kwa wakati unaofaa kwa watu wake. Anatabiri, anazungumza kwa habari ya matukio, ananena kwa viongozi na wengine na kuambia atakayotokea kama wakienda nje ya mapenzi kamili ya Mungu. Kazi yake ndogo zaidi ni kuadabisha, kuadilisha, kujenga, kutia moyo, kuchochea, kufariji, kuchangamsha. Hiyo ndio kazi ya nabii. Mwili wa Kristo unajengwa kwa staili hiyo na viongozi wanaitwa manabii. Ukisoma katika Biblia unaona Mungu aliwainua manabii kwa nyakati tofauti tofauti kufanya hiki ambacho nimekizungumza: kuadilisha ama kujenga, kutia moyo ama kuchochea, kufariji ama kuchangamsha mwili wa Kristo. Dunia tunayoishi, mpendwa mwana wa Mungu, tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto ya vitu vingi. Yesu akasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 33, akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Alikuwa anasema nini? Anasema katika nyakati zetu hizi tunazoziishi, tunaishi kwenye nyakati ambazo tunahitaji neema ya kutiwa moyo na Mungu kupitia manabii wake, aidha kupitia manabii au kupitia watu ambao amewekeza karama ya unabii ndani yao. Mungu anataka sana kututumia katika mazingira hayo. Anataka sana Roho Mtakatifu kututumia, kutujenga kupitia karama ama huduma ya unabii. Nadhani kila mmoja anaweza kukubaliana na mimi kwamba tunahitaji sana karama hii kwenye nyakati zetu za siku hizi za mwisho, yamkini kuliko nyakati zingine zozote. Tunaishi kwenye nyakati ambazo Kristo amesema kwamba ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo. Katikati ya dhiki tunamhitaji Mungu atufariji, tunamhitaji Mungu atutie moyo, tunamhitaji Mungu wa faraja atufariji. Kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Wakorinto, wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 3, anasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo unaona, Mungu mwenyewe ni Mungu wa faraja. Kwa hiyo tunahitaji utendaji kazi wa karama ya unabii ndani ya kanisa kwa ajili ya faraja, kwa sababu Mungu tunayemtumikia pia ni Mungu wa faraja. Anatajwa kama Mungu wa faraja yote, kwamba tunapopita kwenye dhiki za aina mbalimbali, yuko Mungu wa faraja ambaye anaweza akatufariji. Tunapopita kwenye dhiki, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye familia, yuko Mungu mwenye rehema na Mungu wa faraja yote anayeweza kutufariji. Maandiko yanasema anatufariji katika dhiki zote tulizo nazo, anatufariji, lakini pia anasema katika namna ya dhiki zote tunafarijiwa na Mungu. Nimesema mara kadhaa, Mungu asingekuwa Mungu anayetufariji, wapendwa, tungekuwa tunaishi kwenye ulimwengu mgumu sana. Tungekuwa tunaishi kwenye ulimwengu mgumu sana, mpendwa mwana wa Mungu. Laiti Mungu asingekuwa Mungu anayetufariji kwenye maisha yetu tunayoyapitia kwenye huduma, kwenye maisha yetu tunayopitia kwenye familia, kwenye maisha tunayopitia kwenye ndoa, kwenye maisha tunayopitia kwenye biashara. Laiti Mungu asingekuwa anatufariji, tungepita kwenye kipindi kigumu sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaweza kutufariji kwa namna ya kipekee kabisa. Tunamtukuza huyu Mungu ambaye anaweza akatufariji katika dhiki zetu zote, ili pia na sisi tufanyike faraja kwa watu wengine. Kwa hiyo huyo ndio mtu ambaye anaitwa nabii. Lakini karama ya tatu au huduma ya tatu katika sehemu ya huduma tano za msingi ni huduma ya uinjilisti.
Mwinjilisti ni mtu wa namna gani? Naweza kusema kwa lugha nyepesi, mwinjilisti ni mtu anayehubiri Injili ya Kristo kwa wenye dhambi. Ujumbe wake ni mrahisi, ujumbe wake ni wazi, ujumbe wake ni katika uwezo wa neno la Mungu. Watu wanasukumwa kukata shauri juu ya Kristo kwa sababu ya ujumbe wa mwinjilisti. Kwa hiyo utaelewa pia, Kristo anatamani kutuona sisi sote kama kanisa tunasimama kama wainjilisti, kuwaambia watu ujumbe kwa neno la Mungu, kuwahubiri watu Injili ya Kristo ili waweze kutubu, waweze kugeuka katika njia zao, waweze kumgeukia Mungu. Hii ni kazi ya wainjilisti. Na matamanio ya moyo wangu ni kutamani kuona kanisa zima wanakuwa wainjilisti, wanaifanya kazi hii ili waweze watu kufikiwa na Injili. Lakini karama ya nne ni karama ya kichungaji. Mchungaji ni mtu wa namna gani? Mchungaji ni mtu mwenye moyo wa kiuchungaji. Sasa kama hujawahi kuwa mchungaji unaweza ukapata shida. Lakini unaweza ukaelewa kwamba mchungaji anamjali kila kondoo kipekee. Kila kondoo kipekee. Anatafuta kuongoza, anatafuta kulinda, anatafuta kusahihisha, anatafuta kulisha, anatafuta kufariji watu wa Mungu katika kanisa la mahali pamoja. Ndiyo kazi ya mchungaji. Bwana Yesu anazungumza kwa lugha nyepesi kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 11, lakini pia mpaka ule wa 18, unaona Kristo anavyosimulia kwa habari ya mtumishi anaitwa mchungaji. Anasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba. Mpendwa mwana wa Mungu, huyu ndiye kiongozi anaitwa mchungaji. Yeye yuko tayari kutafuta kuongoza, yuko tayari kulinda kondoo, yuko tayari kusahihisha, yuko tayari kulisha, yuko tayari kufariji watu wa Mungu katika kanisa la mahali pamoja. Hiyo ndio kazi ya msingi ya mchungaji. Lakini kuna yule mtu tunamwita mwalimu. Karama au huduma ya tano ni huduma ya ualimu. Mwalimu ni mtu wa namna gani? Mwalimu ni mtu aliye na upendo na neno la Mungu na watu wa Mungu. Anatafuta kufundisha kweli takatifu kwa njia ya utendaji na wa kibinafsi. Anahudumia mioyo ya watu ili waweze kujua jinsi ya kutembea kwa hekima katika mapenzi ya Mungu. Nataka ujifunze na mimi kitu ambacho kuhani Nehemia anakifanya kwenye sura ile ya 8 ya kitabu cha Nehemia. Ukisoma mstari ule wa 4 mpaka ule wa 8, yamkini ninaweza nikaanzia mstari wa kwanza. Anasema, na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza na mwezi wa 7, akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia Na Shema na Anaya na Uria na Hilikia na Maaseya, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli na Malkiya na Mashu na Hashumu na Hashbadana na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Amini na Akubu na Shebadia na Yudai Maea wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye Tirshata na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliofundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie, maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Unaona, ndugu zetu hawa wanaifundisha kweli ya Kristo, wanaifundisha kweli ya Kristo kwa kundi katika kusanyiko, ili waweze kujua ya wapasayo, kundi liweze kujua ya wapasayo. Na kweli katika kufanya hivyo, unaona Mungu anaonekana katikati ya kundi, unaona watu wanafikia toba ya kweli, unaona watu wanaijua kweli. Walimu kwenye kanisa la mahali pamoja wanapoifundisha kweli, kusanyiko linaijua kweli, wanaweza wakaingia kwenye toba ya kweli kwa sababu wameijua kweli. Kwa hiyo hili ni jukumu la walimu kwenye kanisa la mahali pamoja. Tunahitaji katika nyakati zetu hizi ambazo kumekuwa wakiibuka manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, tunawahitaji sana walimu wa kweli katika makanisa ya mahali pamoja watakaojitoa kuifundisha kweli ya Kristo ili kanisa liweze kujengwa na kuimarisha. Tusipofanya hivyo, tunategemea uangamivu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Wewe ndiye Kristo uliyetabiri kwa habari ya nyakati zetu hizi za siku za mwisho, ukatabiri kwa habari ya mitume na Wakristo wa uongo watakaoibuka hata kuwadanganya walio wengi, hata pamoja na mitume, hata pamoja na wateule. Mungu wangu, ninaomba utusaidie katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, utusaidie Roho Mtakatifu tuweze kutembea katika kusudi lako, ili Mungu tukaweze kufikia kweli yako ya Bwana. Naomba Roho Mtakatifu kapate kutusaidia. Tuinulie walimu wanaoijua kweli, wanaoisimamia kweli, tuinulie. Tunawahitaji walimu wa kweli katika nyakati zetu za siku za mwisho. Basi Mungu, ninaomba ukatusaidie. Ninamuinua mtoto wako mikononi mwako tunapoenda kutembea katika siku nzuri ya Jumamosi leo. Ninaomba wema wako na fadhili zako Baba viambatane pamoja nasi tunapoenda kukulingana na kuitafuta uso wako. Neema yako iwe pamoja nasi. Nakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Namuinua mtoto wako huyu, naomba umfariji, umtie moyo anapopita katika dhiki. Na mimi ninasadiki kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii, ninasadiki kwamba Roho Mtakatifu umemjenga mtoto wako, umemfariji mtoto wako, maana wewe ni Mungu wa faraja yote. Basi utukuzwe Mungu, utukuzwe katika kanisa, utukuzwe katikati yetu kwa utukufu wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni Mtume Kristo Soko Nifundisha Hiyo 075
Mtakatifu,